Hongera. Nilikuwa nakusubiria wewe. Hivyo vitu tu ya harufu inayotoka huko mtihani. Nilikuwa nakusubiria wewe kakangu. Tabia yako sio nzuri.
Sasa subiri hapa chooni.
Kumbe nikusubiria wapi? Kwani unachokifanya huko chooni mimi nikusubiria ndani na mwazimu? Sio tabia nzuri unachokifanya huko.
Nafanya nini huko chooni?
Wafanya nini? Kwani hujui huko unafanyaga nini?
Sipendi nakwambia. Sipendi, nitakuzingua unajua?
Upendi kitu gani? Tatizo mimi mpaka naongea, yananikuta eh? Kila siku kiingia kudeki kwa chooni unakutana na vitu vya ajabu ajabu. Mara kitu hiki, mara kitu hiki, eh? Kitu gani kakaangu, eh?
Wewe mgeni wa mambo.
Sio vizuri.
Wewe mgeni wa mambo.
Mgeni wa mambo nini?
Afu sikia wewe unatafuta umaarufu kupitia mimi wewe. Unatafuta umaarufu kupitia mimi, nitakuzingua, nitakubamiza juu wewe.
Unibamize nini?
Nitakubamiza kweli mimi.
Unibamize nini?
Bwana mimi bwana.
Tusiongee.
Kazi sasa ukakaa kuchunguza chunguza watoto wa watu, nenda zako huko na wewe bana.
Sio tabia vizuri. Eti ndo baba mwenye watoto, eti ndo baba Karishma.
Nenda zako huko. Toka zako huko.
Nani kafanya vile huko chooni?
Yule pale awe nani?
Afu wewe dada wewe.
Nini? Ongea kakaangu, ongea, ongea kakaangu.
Wewe dada mimi nitakuzingua. Nitakupiga nakwambia wewe.
Unipige nini?
Oya, wewe brother, ndio nini sasa unachofanya huko ndani?
Afu nini? Kufanya kitu gani?
Umetia, wewe unachokifanya kile.
Afu mtoto wa kiume wewe vipi wewe?
Mtoto kiume unahusiana nini na mambo ya kuachana vitu?
Kitoe zako huko.
Alafu ujue usione sisi hatuna akili huko ndani. Unajua wewe usifanye ndo msafi mtafu sana unajua.
Wewe msafishe nini?
Njoo usafishe nakwambia. Bwana, mtu usafishe bwana.
Anakiachaga kitu kama nyoka kijani kinajivingirita.
Kaza wewe.
Wewe unakaa tu unachia vitu sasa.
Tabia mbaya.
Kwanza watu wanapenda huko ndani kuna watoto.
Ah.
Hivyo mzi hizo wanapoingia magonjwa kibao huko ndani.
Ah.
Wewe mtoto wa kiume kaza, sio unafuatilia fuatilia na mwenzako. Mwa mtoto wa kike fuatilia, utakufuatilia ndio nini?
Sio vizuri.
Sasa ndio usiongee kweli, usiongee kweli ndio nini sasa?
Kila mtu angalie saizi yako.
Mambo gani mnaleteana sasa hapa basi?
Boom shakara boom shakara boom shakara boom. Boom shakara boom shakara boom shakara boom.
Boom shakara boom shakara boom shakara boom.
Enyi wapangaji wa Dar es Salaam, na ya nini kutaka kulazimisha choo kigeuke shimo? Enyi wapangaji wa Dar es Salaam, na ya nini kutaka kulazimisha tundu ligeuke shimo? Ama kusema kwamba familia ya mzee Swai ina undugu na kina Tarimu? Amini, amini na waambieni tena, amini sana na waambieni, ganda la mua la jana chungu kaona kivuno, na ukitaka kuini bongo basi tupeni mbali hayo majivuno. Kwani huyu si ndio yule aliyompa simu demu walipogombana akamnyang'anya, au sio?
Ni yeye, ni yeye mkuu, ni yeye.
Basi na ageuke, ili wa mbele awe wa nyuma na wa nyuma awe wa mbele, kwa maana maisha ni kubadilika fikra, akili na mwili. Sio kila siku unakaa tu, maana wamoja huwa wamoja na wa mbili huwa wa mbili. Haya, niambieni, ni kitu gani kinachowafanya mpaka mnagombana hapa?
Wao wanapenda kufuatilia maisha ya watu hawa.
Ba, huyu hapo bwana huyu.
Ah ah.
Kaingia huko chooni, kaachia kitu.
Hatari babangu. Hatari.
Kwani wewe ulitakaje?
Asafishe mzigo wake bwana.
Kabisa.
Wewe.
Anatukaraisha sisi bwana, asikaraishe wengine.
Watu wanashindwa hata kula vizuri.
Kwa mfano ungekuwa wewe ungefanyaje?
Ningesafisha.
Kwa hayo maji kopo moja, ama maji mengine ungeyakuta huko huko chooni?
Wote ndio wale wale, baba moja mama moja. Sio vizuri.
Nisikilize ewe mnywa kipanki, kama vile sahani ya ubwabwa shuleni. Tena unisikilize sana. Siku zote unapotaka kutoa mwiba kwa mwenzako, hakikisha vidole vyako gumba vinakucha madhubuti, kwa maana njaa mwana malevya, shibe mwana maregeza. Maisha ni usafi, na usafi ni kitu chema kwenye maisha ya duniani. Unakwenda chooni na kopo moja, yaani huna aibu hata kidogo. Nyie ni watu wa aina gani? Mbona kwenu nyinyi usafi mnaona kama ni takataka? Hamujui kwamba kuna magonjwa ya kuambukiza? Siku hizi sio vyoo vya shimo, ndugu zangu. Siku hizi ni vyoo vya kufrashi, japo wenye nyumba hawajaweka mashine za kufrashi. Ukiingia chooni beba ndoo, sio unaingia chooni unabeba kikopo. Ni hatari kwa afya zetu. Yaani aminini na waambieni, niaminini sana na waambieni, acheni hiyo tabia. Kuingia chooni na kopo moja ni tabia mbaya. Unaingia chooni na kopo moja wakati mtu mwenyewe kujisaidia mzigo unaomwaga ni kama keki ya birthday.
Hapo.
Badilikeni, badilikeni ndugu zangu. Nimepiga simu anakuja, alafu mpaka saizi hatokei.
Kama sijakuelewa unakuja na sijakuelewa.
Hamjaelewa eh? Hivi hamjaelewa au mmejawa na ujeuri eh? Maisha ni kama gwaride, Siku akisema nyuma azigeuka, wa mbele ugeuka wa nyuma na wa nyuma ugeuka wa mbele. Acheni dharau, usafi ni kitu chema.
Muwe weupe.
Baba kanikosha yule.
Ukosha nini?
Baba yule kanikosha yule.
Acha kufuatia mambo ya watu.
Anachosema lakini kweli. Viko po vimoja hivi mnatugea shida sisi.
Mimi nilikuwa ndogo tu.
Kawe kaka, kachukua ndoo.
Wewe. Ah. Kachukua ndoo kule.
Kachukua ndoo ujaze maji. Na wewe kachukua ndoo ujaze maji usafishe. Wenzako sio vizuri kuona kitu chako.
Wewe chukua mzigo wako, chukua mzigo wako.
Sasa mpaka useme tayari najua nitasafisha.
Katoe mzigo wako.
Wewe katoa mzigo wako kisamvu kule.
Kila mtu aone saizi yako uliojaliwa.
Kisamvu nimekula mimi, kwani kisamvu nimekula wewe?
Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.